Ya Simba kuna wachezaji umewasikia kwenye trial?
Eh?
Wachezaji wa trial umewasikia?
Yaani mwasikia?
Tupe nyepe nyepe, mzee wa shushu, tule shushu le.
Ndio maana hapa mimi naanza kuwa na wasiwasi na viongozi wa Simba.
Tena.
Hii ukisikia tetesi za kumrudisha Chama, ukisikia tetesi za trial, unaanza kuwa na wasiwasi.
Vipi?
Au mashabiki wanachosema kuhusiana na viongozi wao, mbona kama wako sahihi? Si mna vizuri kwamba inawezekana viongozi wao ndio sababu ya kuifelisha Simba.
Viongozi wa Simba.
Kaka, unasikia tetesi za Chama kurudi Simba. Unasikia kuna wachezaji wawili, nimesikia hapa. Bright Anukani namfahamu, alikuwa Vipers. Umeona? Namfahamu vizuri sana, alishacheza Vipers. Na alikujaga hapa kwenye mechi ya Yanga kama watu wanakumbuka. Mchezaji mzuri sana, bado bwana mdogo miaka 25. Unasikia tetesi za Charles Ouma, na yeye pia namfahamu, anacheza polisi ya Kenya kwa muda mrefu na alikuwa na Etienne Ndayiragije. Walikuwa naye. Si unasikia kwamba wamekuja kufanya trial. Lakini wakati huo huo unafikiria hivi Simba wana watu kweli wa ufundi wa kufanya tathmini kwenye kikosi chao? Kwa sababu ukiangalia profile ya Charles Ouma ni central midfielder. Simba kwenye midfielders wana watu wengi, mpaka leo kuna baadhi ya wachezaji hawajapata nafasi ikiwemo Semfuko Chazi, hadi leo hajapata nafasi ya kucheza. Sasa tena wao Simba badala ya kuangalia sehemu ambapo kuna mapungufu ili wazibe, wanaenda tena kutafuta mchezaji kwenye eneo la kiungo.
Kufiti kwenye mfumo wa Simba.
No, mimi siamini hivyo. Mimi siamini sana.
Unaona mchezaji mzuri Ashapata nafasi kama mara mbili.
Hapana, hajapata nafasi ya kutosha. Hajapata nafasi ya kutosha. Na bahati nzuri ni mzawa. Unajua angekuwa mgeni mimi ningesema yes, inawezekana. Sio vizuri?
Ni mzao.
Ni mzawa
Wanaua kipaji.
kabisa, wanamuua yule bwana mdogo. Wanamuua kabisa. Kwa mimi nikawa nafikiria sasa kwa nini Simba anaenda kusajili central midfielder wakati yupo Nabi Kamara, yupo Yusuf Kagoma, yupo Alassane Kante kati hapo na Semfuko Chazi kati hapo, na kuna muda unaweza ukamtumia labda hata Neo Maema kwenye eneo lile lile la katikati, sio vizuri, labda waachane na labda na Neo Maema, labda wamchukue huyu Charles Ouma, sio vizuri, inaweza ika make sense. Lakini una Neo Maema alafu tena una Nandi, unamchukua tena Charles Ouma tena, hii haiwezi kuwa sawa. Sidhani kama tathmini inafanya kiufundi. Nafikiri hivyo.
Maema akashindwa kutimiza majukumu.
Hapana, mimi siamini kama ameshindwa kutimiza.
Au haya yote mapendekezo ya kocha.
Sio mapendekezo ya kocha.
Kwani unamkataa kocha?
Sasa mtu anakuja kufanya trial, yeye ni mapendekezo ya kocha. Tangu lini na ndio mapendekezo ya kocha mtu akaja kufanya trial?
Najaribu kumwangalia wanachokitaka, anachokita point ndio chenyewe anachokitaka.
Narudia tena kusema, tangu lini kocha akampoint mtu akaja kufanya trial? Sina maana kocha ndio anaenda kumuona pale anaenda
Na Chama naye anayekuja moja kwa moja naye unamkataa.
Hiyo ni viongozi wao wenyewe, sio Nandi, sio kocha. Haya, mwingine ni Bright Anukani. Anukani anacheza kwenye kiungo cha ushambuliaji ambapo Chama anapohusishwa hapo. Lakini kama itoshi pia yupo Jean Charles Ahoua. Anukani mimi namfahamu akiwa Vipers. Ni goal scoring midfielder. Yaani ana uwezo kweli wa kufunga. Ni mmoja kati ya viungo ambao wana uwezo wa kufunga. Sijui vizuri. Kama kweli hajaondoka Vipers wala KCC kwa kuonyesha kiwango cha kawaida, kama kweli ameondoka na nia ya dhati ni kuja kutafuta maisha, kwa sababu Waganda ni wagumu kuja Afrika Mashariki huku kucheza mpira, ni wagumu. Kwa mimi naona kama ni mtego hapa kwa Simba, Waganda ni wagumu. Ana shida gani mpaka anakuja huku? Si umeona wanavyo struggle Simba wamestruggle kwa nani huyu Allan Okello. Si umeona Yanga walivyo struggle? Moses Magogo,
Ulizungumza za Jonas Mata yule
Rogers Mato.
Mato.
Si umeona walivyo struggle? Yaani kuja kucheza huku inakuwa ni kazi mno. Kwa nini Bright Anukani anakuja kufanya trial Simba? Hilo ni swali ambalo nimekaa nimejiuliza mpaka hivi sasa mimi sipati majibu. Najiuliza, nimejaribu kufanya dondo dondo zangu, kufanya upekupeku, kuuliza kwa nini. Labda kule alikuwa hapati nafasi, wanasema alikuwa anapata nafasi. Shida ni nini? Shida ni nini?
Kwa nataka nimuone kwenye mashindano ya Mapinduzi. Nitajiridhisha na nitatoa comments.
Fanya vizuri.
Si ndio akifanya vizuri basi nitaamini kile ambacho wanachoniambia kwamba Uganda wanachoniambia kwamba yes alikuwa anacheza na ni mchezaji mzuri. Kwa kuwa mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri. Kwa sababu namfahamu. Umeona, ni mchezaji mzuri. Na umri wake bado mdogo, miaka 25. Bado mdogo. Si mna vizuri. Ila wasiwasi wangu ni Waganda na Afrika Mashariki tena Tanzania. Alafu kuja kufanya trial. Yaani huo ndio wasiwasi wangu mkubwa sana. Ila ni mchezaji mzuri, ni goal scoring midfielder. Labda Simba inawezekana wanajiandaa na maisha nje ya nani? Ya Jean Charles Ahoua, ambaye tetesi zinasema ya kwamba anahitajika na klabu ya Raja Casablanca. Lakini sio tu Raja Casablanca, vilabu vingine pia kaskazini mwa bara la Afrika, Algeria pia, Libya nimesikia.
Kabwe, kwa kumalizia
Pia Al Tripoli walikuwa wanamtaka yeye pamoja na Kibu Dennis.
Kwa kumalizia, mbukuzi wa Kabumbu. Turudi kidogo kwa watani wa jadi wa Simba Sports Club, Da Young Africans. Umesikia wachezaji kibao wameweza kuwaacha. Kuna jambo ambalo limeacha maswali mengi sana kwa mashabiki. Kuna mchezaji wa kigeni katua kama mzawa. Ili kwako limekaaje?